إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. معاشر الأحباء، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. أما الأمر الثاني الذي نتواصى به، لا بد لكل واحد منا أن يجدد نيته لله سبحانه وتعالى، لأن تجديد النية هي أساس من أسس قبول العمل عند الله سبحانه وتعالى. فلذلك نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم من المخلصين بهذا العمل المبارك. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka sala na amani kwa kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote ninaihusia nafsi yangu kadhalika na kuzihusia nafsi zenu kutokamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika khutba yangu ya leo insha Allah tutakwenda kuzungumzia khuturatu tawasul alijtimai, ukhatari khuturatu tawasuli alijtimai, ukhatari wa social media, ukhatari wa mitandao ya kijamii. La shaka katika mwanzo tutaanza na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imekuja kwa urefu, nitachukua mahallu shahid, lakini qala alayhi salatu wassalam, la ilaha illa Allah wailun lilarabi min sharrin qad iqtaraba futiha alyawma min radmi ya'juj wa ma'juj Qadru hakadha wa halaqa bis-sababati wal-ibham. Faqalat ihda zawjatihi ya Rasul Allah anahliku wa fina salihun fina musalluna fina ruk'un sujadun fa fina man yaqra'u al-Qur'ana fina man yahdhuru hilaqa al-ilmi wadh-dhikri. Qala na'am idha kathura al-khabathu. Akhrajahu Muslim. Ma'ashara al-ahibba, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelekezo yake mema na mazuri, siku moja miongoni mwa masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam istaiqadha faz'an, aliamka hali ya kuwa yuko na uoga. Lakini kuamka kwake akiwa na uoga, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema la ilaha illa Allah. In dalla ala shay'in, yoyote yule ambaye atakayekuwa muoga wa jambo fulani au amepata fadhaa jambo fulani na akarudi katika kuitegemea la ilaha illa Allah, basi katika kutumia neno hili inakuwa ni sababu ya yeye kuokoka na ile fadhaa aliyokuwa nayo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja kuwa ameamka na kuogopa huko, akawa anarejea hilo neno akisema la ilaha illa Allah. Baada ya maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wailul lilarabi min sharrin qad iqtaraba, ole wao Waarabu kutokamana na shari ambayo imekwisha karibia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, shurahul hadith wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusisha Waarabu kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya, wakati huo Waarabu ndio walikuwa mu'dhamuhum man aslama, ndio waliokuwa wengi wao zaidi katika wale ambao wamesilimu. Min sharrin qad iqtaraba, kutokamana na shari ambayo imekwisha karibia. Kwa hiyo sababu ya kutajwa Waarabu ni sababu mbili. Kwanza, Waarabu ndio ambao walikuwa wamesilimu katika wakati huo, ndio walikuwa wengi wao zaidi. Lakini sababu ya pili kutajwa Waarabu katika hadithi hii, maulamaa katika kusherehesha wa khasatuhum Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah, katika kusherehesha kwake anasema wametajwa Waarabu. Sababu ya pili ambayo Waarabu imepelekewa kutajwa katika hadithi hii ni kuwa Waarabu hawa ni fitna lilindhar, wametajwa Waarabu kwa ajili ya kufanyiwa indhari, kupewa maonyo, kwa sababu fitna yoyote au shari yoyote inapofika, basi shari hiyo ikituka katika nchi za Kiarabu inakuwa ni asra muntashira, inakuwa inaenea kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wailul lilarabi min sharrin qad iqtaraba, ole kwa Waarabu kutokamana na shari ambayo imekwisha karibia. Kwa hiyo sababu ya pili ya kutajwa Waarabu lilindhar ni kwa sababu ya kupewa indhar, kupewa maonyo, bi anna alfitna idha waqa'at kanat alhalak asra lilarab, kwa sababu fitna ikituka, fitna hiyo inakuwa inakwenda spidi zaidi, inakwenda kwa haraka zaidi kwa Waarabu kuliko kwa watu wengine. Maashara alahibba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea akasema futiha alyawmu min radmi Yajuj wa Majuj, kumefunguliwa leo kutokamana na uzio wa Yajuju na Majuju. Radmu ni kama utundu au ni kama uwazi. Kwa anasema futiha alyawmu min radmi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisema hivi akawa anaashiria bisababati wal ibham, akawa anaashiria kidole chake cha kutusia na ibham na kidole chake gumba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema futiha alyawm min radmi Yajuj wa Majuj, kumefunguliwa leo kutokamana na huu umma unaoitwa Yajuj na Majuj.
Yajuj na Majuj ni ummatani minan nas, ni nyumati mbili miongoni mwa watu. Nyumati hizi za watu zilikuwa zinaishi nyuma ya fensi. Hawa Yajuj na Majuj walikuwa wanaishi nyuma ya fensi ambayo imejengwa na Dhulqarnain. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema min sharrin qad iqtaraba, akawa anaashiria huo uwazi wa namna hii. Faqalat ihda zawjati, akasema mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, anahliku wa fina salihun, je, sisi tutakwenda kuangamizwa na hali ya kuwa kwetu sisi wapo ambao ni watu wema na watu wazuri? Anahliku wa fina ruk'un sujadun, je, sisi tutakwenda kuangamizwa na tukiwa katika kundi hilo la wale wanaoangamizwa kuna watu ambao wanafanya ibada, wanarukuu na wanasujudu? Lakini pia haitoshi, je, anahliku wa fina man yahdhuru hilaka alilmi wadhikri, je, tutakwenda kuangamizwa lakini wakati ambapo tunapata maangamizo hayo kwetu sisi kutakuwa kuna watu wa ilmu, watu wanaohudhuria katika hilaqi ilmi, katika halaka za kiilmu, majalisi dhikri, kutakuwepo na watu wa namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jawabu lake jema na jawabu lake zuri, qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, naam, ndio, idha kathura alkhabathu, wakati ambapo kunapokithiri machafu, unapokithiri uovu, basi wakati huo watu watakwenda kuangamizwa, hata kama katika huo umma au katika hao watu wapo watu wema. Leo tunazungumzia uhatari wa mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii iko na hatari nyingi sana, lakini leo biikhtisar mimi nitataja madhara matatu makubwa, na haya ndiyo ambayo niliyaona kwamba yana umuhimu zaidi. Yako mengi, lakini mimi al-ahamu fal-ahamu nimechagua lile ambalo ni muhimu zaidi kuliko jingine. La kwanza katika khuturatu at-tawasul al-ijtimai, katika kama tunavyofahamu mitandao ya kijamii dhatu haddain, iko na ncha mbili. Nikisema ncha mbili namaanisha there is advantages and disadvantages, kuna faida na kuna pia hasara zake. Lakini leo sisi hatuzungumzii faida za mitandao ya kijamii, tunazungumzia khuturatu tawasul al-ijtimai, uhatari wa mitandao ya kijamii ndiyo ambayo tunayokwenda kuzungumzia. Kwa nini? Kwa sababu darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih, kuzuia matatizo yasitokee ni jambo ambalo linapewa kipaumbele kuliko kuleta maslahi. Kwa hiyo kuyazuia mambo yasitokee ni jambo ambalo tunalipa kipaumbele, ndiyo first priority, ndiyo kipaumbele cha kwanza kabla ya kuleta maslahi. Ndiyo maana tukatanguliza disadvantages ya social media, ubaya na madhara yanayopatikanika na mitandao ya kijamii. Miongoni mwa madhara yanayopatikanika, kwanza ni dhuhuru alfawahish, ni kudhihiri mambo machafu katika mitandao ya kijamii. La shaka fil alami kulli, katika ulimwengu wote, kila ambaye anaingia katika mtandao wa kijamii hakuna ambaye anayesalimika kwamba asikutane na dhuhuru alfawahish, kule kudhihiri mambo machafu. Kama hajapata mtoto wa kike kwamba amejiweka utupu, amejiweka wazi au anajitangaza katika social media, hakuna sehemu nyingine leo mtu anayokwenda kuzipata habari hizo isipokuwa akiingia katika mtandao wa kijamii ataona dhuhuru alfawahish, kule kudhihiri kwa mambo machafu. Na jambo la kudhihiri kwa mambo machafu halikomei tu hapo, ni jambo ambalo limepelekea, limekuwa na impact kubwa sana. Ikawa imefika wakati na imefika kipindi watu leo wamekutana na majanga mazito kwa kupitia social media, kupitia mitandao hii ya kijamii. Mtu ambaye yeye hamjui wala hamfahamu, wamekutana katika social media, wakaanza kuchati, wakaanza kuzungumza, wakaanza kuyajenga Mwisho wa siku wakaja wakakutana, na baada ya kukutana Allah subhanahu wa ta'ala anakadiria mmoja katika hao hali afya yake inakuwa sio sahihi, anajikuta ameingia amepata katika maradhi ya AIDS au maradhi ya HIV. Sababu ni nini? Sosi ni nini? Sosi ni social media. Alimuona mtu kwenye mtandao wa kijamii, akamuona, akavutiwa naye, akaanza kumchatisha. Mwisho wa siku kuna kuja kudhihiri hizi fawahish. Wataalamu wa tafiti katika miaka hiyo wao walikuwa wanasema yaquluna fil ihsaiyat, wanasema wale wataalamu wa tafiti walikuwa katika miaka hiyo wanasema innahu sawfa yati amun alfaini wa yuqaddaru man yusabu bihadha almaradhi bi 40 miliona. Wanasema innahu sawfa yati amun, ukweli wa mambo ulivyo kwamba sawfa yati amun, utakuja mwaka wa 2000. Saizi ukihesabu ukianza kwa kaunti, hatuko sisi katika 202,000 kwamba kupo katika mwaka wa 2000, hapana. Saizi tuko 2026. Sasa hii 2026, wakati hawa wanafanya tafiti ilikuwa ni mwaka wa 2000. Wanasema innahu sawfa yati amun alfain, ukweli wa mambo ulivyo utakuja mwaka wa 2000. Wa yuqaddaru man yusab bihadha almarad, itakadiriwa wale ambao watakaokuwa wanaosibika na maradhi ya AIDS, maradhi ya HIV bi 40 miliona, watu milioni 40. Hiyo ni katika miaka ya 2000. Sasa ma baluna fi hadhihi sanawat almawjuda, hali ikoje katika hii miaka yetu ambayo tunaishi hivi sasa? Ikiwa miaka 2000 watafiti wao walikuwa na tafiti, wanatoa tafiti zao wakionyesha ikifika miaka 2000 kwamba watu watakokuwa wanaopata maradhi ya AIDS ni watu milioni 40. Ukija katika asiri au katika wakati tuliokuwa nao, utaona idadi au population imeongezeka zaidi na zaidi. Wakati huo ilikuwa inakadiriwa milioni 40, lakini saizi itakuwa imevuka zaidi ya milioni 40. Kwa hiyo katika zile hatari zinazopatikana ya mitandao ya kijamii ni dhuhuri alfawahish, kudhihiri mambo machafu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu wa huwal barrul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ma'ashara al-ahibba, tukiwa katika mwendelezo katika silsila ya maudhui yetu ya khuturatu tawasul al-ijtimai, ukhatari wa social media, mitandao ya kijamii, mawasiliano haya ya kijamii, miongoni mwa maafa na ukhatari ambao unaopatikana katika social media ni adamu tathabuti al-akhbar, kutothibitishwa zile habari ambazo zinaenezwa katika mitandao ya kijamii. Hii ni moja katika impact na ni moja katika madhara yanayopatikanika katika hizi mitandao yetu ya kijamii. Habari inaweza ikaja ikatokea ikawafikia watu ikaenezwa, lakini habari ile ikawa haina uthibitisho. Leo kitaalamu, leo hata journalist yoyote, mtoa habari yoyote, hawezi kuichukua habari kutoka sehemu fulani akaenda akaandika ima kwenye chombo cha jamii au kwenye mtandao bila ya kuwa na ithbati, bila kuwa ile habari kuwa iko approved, kwamba imethibitishwa, imehakikiwa kwamba ni habari ni ya kweli. Ni katika tamaduni na katika utaratibu wa watu wa mitandao, watu wa journalists, hawa watu wa watangazaji, kwamba hawezi kuchukua habari bila ya kuihakiki. Kwa hiyo leo swali la kujiuliza ni wangapi leo wamepoteza mali zao kwa sababu tu ya kupitia social media? Ni wangapi leo wamepoteza heshima zao kwa kupitia mitandao hii ya kijamii? Ni wangapi leo wamepoteza mali zao kwa kupitia mitandao hii ya kijamii? Kwa hiyo Adamu tathabbut al-akhbar, kutothibitisha habari ambazo zinazoenezwa au zinazosambaa katika mitandao ya kijamii. Maashara al-ahibba, jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala yuwatueleza katika Suratul Hujurat aliposema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Anasema ikiwa atawajieni mtu yoyote na habari yoyote, fasiki yoyote akawajieni na habari yoyote, basi fatathabbatu, basi ithibitisheni ile habari, ithibitini, maana muithibitishe ile habari kwamba hii habari ni habari ya sawa. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuhofia majanga na kwa kuhofia mambo yasije yakaharibika. Allah subhanahu wa ta'ala akasema an tusibu qauman bijahala, msije mkawasababishia watu wakapata matatizo kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya mambo ambayo watu hawajui. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mwisho wa siku mkawa ni watu ambao mnaokuja kujutia. Hili ni dhara la pili au ni katika hatari ya pili katika tawasul al-ijtimai. La mwisho ninalokwenda kumalizia nalo ni dhiya'ul waqti. Katika social media leo, mtu akiwa na bundle yake ya kutosha, akiingia katika mtandao wa kijamii, basi anatumia muda wake mwingi kuperuzi katika mitandao ya kijamii. Imefika wakati mtu anaweza akachelewa mpaka sala ya jamaa. Kwa nini tu? Kwa sababu ya kukesha katika mtandao wa kijamii. Imefika wakati mtu anachelewa sala ambayo ni bora kabisa, salatul fajr. Ukiuliza alikuwa ajana alichati, aliingia Facebook kwa muda mwingi sana, aliingia YouTube akawa anatazama mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo maashara almuslimin, hizi ni hatari, na kupoteza umri ni sehemu katika maisha yako. Ndiyo maana wataalamu wakasema, idha dhahaba waqtuka faqad dhahabat hayatuka, ikiondoka wakati wako basi umeondoka pia maisha yako. Ndio maana tunasema al-umru ad-daqaiq wathawani, umri ni second na minutes, umri ni dakika na sekunde. Ikipotea sekunde moja katika maisha yako umepoteza umri wako. Kwa hiyo hakuna mtu aliyesema alwaqtu ma madha. Wale Waarabu wengine wanasema alwaqtu ma madha katika mithali yao kwamba wakati ni ule ambao uliopita. La, kwamba mithali hii ni katika mithali ambayo sio ya sawa, sio katika mithali iliyokuwa sahihi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelekezi yake mema na mazuri akasema, ihris ala ma yanfa'uka, pupia katika yale mambo ambayo yako na manufaa na wewe, wala tajiz, na wala usishinde, wasta'in billah, nataka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya tumeyataja kwa ajili ya kupata prevention, kupata kinga, kuweka tahadhari ili tusije tukaingia katika maafa hayo na sisi tukawa ni watu ambao tumekutwa na matatizo hayo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu warzuqna min halalika an haramik waj'alna min ibadika as-salihin alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.